Hawa ni waamuzi wa mchezo wa leo wakipongezwa. Aliyoko mbele yule ni Rajab Jumanne ambaye alikuwa mwamuzi wa kati, na anayefuata ni aliyekuwa line 1 Frank Cosmas, na anayefuata nyuma yake ni Maulid Sudi Maunga. Na mwisho kabisa ni mwanadada Halima Ali. Hawa ni Kagera ambao wameshika nafasi ya pili wakipongezwa, wanavalishwa medali mmoja mmoja, akimalizia Kheri ambaye alishawahi kuwa pia kiti meneja wa Kagera Sugar akitakiwa kila la heri. Na meneja uwanja wa Bukoba wa Kaitaba naona na yeye anateremka pale akipongezwa. Timu ya Mtwara sasa ndio zamu yao, wakienda kupokea zawadi zao mara baada ya kuwa mabingwa kwa ushindi wa magoli 5-3. Ametangulia mbele pale mfungaji wa magoli mawili Yasin Hamisi ndo ametangulia pale, wakipita kwa haraka haraka ili waweze kupata kikombe chao, mambo mengine yaweze kuendelea. Anaambia pita pita, unavaa unavalishwa, unapita unavaa unavalishwa, unaenda hivyo hivyo. Mwisho kabisa iko captain kule. Unajua captain anakuwa mwisho kwa sababu baada ya hapo anakabidhiwa kikombe kile. Na amebakia captain mwishoni mwishoni kule, Hassan Mohamed. Nadhani kama angechaguliwa man of the match bila shaka hii ingemhusu. Cheza mpira mmoja mtamu sana captain huyu. Kwa kweli alistahili kuwepo kwenye. Naam, captain amekabidhiwa na hiyo ni rasmi sasa kwamba Mtwara ndo mabingwa wa JPM Bodaboda Cup kwa mwaka 2020. Mabingwa wa JPM Bodaboda Cup mwaka 2020, kombaini ya mkoa wa Mtwara baada ya kuifunga kombaini ya mkoa wa Kagera, na viongozi na wenyewe pia wanapata medali. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge amewavalisha medali mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier General Marco Gaguti pamoja na mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa. Haya, shughuli ndio imemalizika hivyo, uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam.